Jamii ya Wasafwa ni jamii ambazo kwanza zinakuwa na mke mmoja, na hii ni nyumba ambayo ni ya familia ambayo anakaa baba na mama wakioana wanaishi katika nyumba hii, ila baadaye kadiri familia inavyoongezeka, wakishakuwa na watoto, humu inabaki kuwa ni nyumba ya mama pamoja na watoto, na hata wakiwa zaidi sana sana mabinti watakaa hapa. Kwa hiyo itakuwa ni nyumba ya mama na watoto wake wa kike na hata wale wengine wadogo. Ila baba, kwa sababu nyumba inakuwa imeongezeka na mama anakaa na watoto na muda mwingi anakuwa na muda wa kuangalia sana watoto, baba anaweza kujenga nyumba pale pembeni ambayo ile inakuwa ni nyumba ya baba peke yake, na hii inabaki ikiwa ni nyumba ya mama pamoja na watoto. Hizi ni ngazi ambazo wanapanda, wanalala kwa juu kwa usalama wao, kwa sababu itakuwa ni mama, watoto na jinsia ya kike ambao siku zote wanahitaji ulinzi. Kwa hiyo wakilala kule juu kidogo kwao inakuwa ni kwa usalama, wanaishi kwa usalama. Lakini pale tunalo jiwe la kusagia ambayo walikuwa wanatumia kusaga unga, kama ambavyo unaona, walikuwa wanaweza kupiga magoti, naweka hapa kama ni mtama au ulezi, wanasaga kwa namna hii. Kwa hiyo unaweza ukaweka kifaa chako hapa, ukisaga unga unateremka pale chini tayari kwa matumizi. Na hapa ni sehemu ya jiko. Kwa hiyo ukihitaji kupata maji ya baridi unaweza kuyapata katika ule mtungi.
Hii nyumba ni ya kwanza kujengwa hapa kijiji cha Makumbusho, na wamekuja wenyewe kuja kuijenga hii nyumba, na matirio yote unayoyaona yametumika humu wameleta wenyewe kutoka kwao. Kwa hiyo miti unayoiona mpaka na nyasi juu, kila kitu walileta kutoka kwao, wakaja wakajenga hapa. Kwa hiyo sisi kazi yetu ilikuwa ni kukaa nao na kuangalia wanavyojenga nyumba yao. Baada ya kufanya tamasha ndo wameliacha hapa, tunaendelea kuitunza. Hii milango yao hii wanaisuka na kamba kama ulivyoona kamba zingine zinazotumika, na wakishamaliza wanaisiriba kwa kutumia mavi ya ng'ombe. Hii kilichoko hapa hiki ni kinyesi cha ng'ombe hiki kilichosiriba hapa, na inafanyika hivyo kwa sababu ya kuzuia isipekechwe. Yaani ukifanya mavi ya ng'ombe kutumia inakuwa na asidi fulani ambao wadudu hawezi kupekecha hii mlango huu. Ni kama kinga ya kuzuia hii isipekechwe. Hii nyumba ni nyumba ya pekee ambao wao tulichowauliza walichokijibu ni kwamba kuna sehemu nyingine hii mianzi ni mingi na hakuna nyasi. Kwa hiyo wakafanya mfumo wao wa kujenga nyumba. Kama unavyoiona hii mianzi inapasuliwa katikati. Kwa wanachokifanya wanachukua mmoja unalazwa unaangalia juu, alafu wa pili yake unafunika na huu mwingine unakuja unafunika, yani vinafunikana hivi. Alafu anakuja tena anaweka mwingine. Kwa hiyo maji ya haya na haya yanadondoka humu yanakuja huku chini. Kwa hiyo haiwezi ikavuja hii nyumba. Kwa hiyo mara nyingi wameitumia hii sehemu ambazo wao wana mianzi mingi na nyasi hakuna. Kwa hiyo ndio wanachokitumia hiki. Lakini sehemu ambazo kuna nyasi wanatumia urahisi wa ule, kwa sababu hii hapa bado utaalamu ni mkubwa sana kuijenga hii. Kwa sababu lazima uwe na zana za kutoboa matundu humu kama unavyoona. Unaona kuna matundu. Kuna chuma wanachotumia unaweka jikoni alafu unatobolea matundu kwa ajili ya kufunga ili zikae vizuri hizi nani zake. Kwa hiyo hii inachukua muda mrefu sana kuijenga hii nyumba na utaalamu mkubwa sana kuliko hizi za kawaida.